Lakini ndani yake zipo tahadhari ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka kuwatahadharisha Waislamu namna gani wanaweza kuishi na makafiri, namna gani wanaweza kuishi na Waislamu, namna gani wanaweza kuwatambua makafiri na kwa namna gani wanaweza kuwatambua wanafiki. Lakini katika sura hii pia kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Si mwongozo kwa mwingine, kwa sababu haya yanataka kutiiwa. Mungu akisema hichi haramu, unatakiwa ukiache. Mungu kasema hichi halali, unatakiwa ukifanye. Hichi Mungu kasema usifanye, kiache. Hao ndio muttaqin ambao wanaongozwa kwa kuzingatia maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiwa kama hivi tunapofanya sasa kwamba kuingiliana kinyume na maumbile ni haramu, wewe unaingiliana, wewe sasa unakuwa umepingana na yale maumbile yanavyotakiwa. Kwa hivyo la raiba fihi. Leo tuangalie Surat al-Baqara. Surat al-Baqara ndio jina lake. Kwa kawaida majina huwa yatafsiriwi, ni kama vile ukisema Musa ndio jina langu, basi huna sababu ya kutafuta Musa ndio nini. Likishakuwa jina ndio jina, lakini inaweza ikawa na maana. Kama vile Musa kwenye Kiarabu hutumika kama wembe, wembe huitwa Musa, lakini likishakuwa jina huna sababu ya mimi kuniita wembe. Wewe niite Musa tu hivyo hivyo. Ndio jina vile lilivyo. Kwa hivyo hii ni Surat al-Baqara. Ukitaka kuitafsiri al-Baqara ni ng'ombe. Hatutafsiri kwa kusema sura ya ng'ombe, tunasema Surat al-Baqara, ndio jina lake Surat al-Baqara. Ingawa al-Baqara unaweza kuitafsiri kwa maana ya ng'ombe. Wanasema Surat al-Baqara ni sura ya Madina kwa aya zake zote isipokuwa aya ya 281 fanuzilat bimina. Sura aya hiyo iliteremka Mina. Ukisema Mina ni kilomita 20 kutoka msikiti wa Maka. Kilomita 20 kutoka msikiti wa Maka panaitwa Mina. Kieneo jiografia maana yake ni mkoa wa Maka. Maka ni Masjid al-Haram, Maka ni mkoa katika nchi ya Saudia. Kwa hivyo kieneo iko Maka kwa sababu ndani ya mkoa wa Maka ni takriban kilomita 20 kutoka msikiti wa Maka pale ulipo. Ina aya 286 na wanachuoni wanasema hii ndiyo sura ndefu zaidi katika Qur'an. Surat al-Baqara ndiyo sura ndefu zaidi katika Qur'an na ndiyo sura ya kwanza kushuka katika mji wa Madina. Ikumbukwe ustawi wa Uislamu, uimara wa Uislamu, ujenzi wa tamaduni na mila za Kiislamu, uasisi wa dola ya Kiislamu umefanyika Madina, na hata maendeleo ya kupanuka Uislamu kutoka Maka na Madina umepanuka kwa kutokea Madina, au kupanuka kwa kutokea Maka, kwa sababu ndipo palipokuwa makao makuu ya serikali na dola ya Kiislamu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni katika sura ndefu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na inatokana na hitajio lake kubwa hasa katika hatua za mwanzo. Wakati huo sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaanza kutoa miongozo ya namna ya kuishi Kama Muislamu anatoa miongozo ya namna ya kuishi maisha ya kijamii, kwa maana baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Anatoa miongozo ya kisheria, anatoa miongozo ya hukumu mbalimbali. Lakini kama ilivyo jambo la kimaendeleo, huwa lina vikwazo vya kimaendeleo. Kwa hivyo sura hii pia imetaja maendeleo makubwa sana ya imani ya Waislamu, lakini pia ikaeleza matatizo makubwa sana ya unafiki katika jamii ya Kiislamu, lakini ikaeleza pia matatizo makubwa aliyokumbana nayo Mtume na Waislamu katika hatua ya kupiga maendeleo ya Uislamu. Kwa hivyo katika sura hii pametajwa waumini, pametajwa makafiri, pametajwa wanafiki, makundi matatu hasimu sana katika jamii ya Kiislamu. Huwa inatarajiwa mahali popote palipo na Waislamu ndipo panapoweza kuwa makafiri, lakini ndipo panapoweza kuwa na wanafiki. Na mahali popote panaposhamiri Uislamu kwa kiwango kikubwa, ndipo mahali panapoweza kushamiri unafiki kwa kiwango kikubwa. Na asili ya unafiki ni kuficha ukafiri kwa anwani ya Uislamu. Hiyo hali ndio inaitwa unafiki. Lakini katika sura hii kumeelezwa hukumu mbalimbali za kimaisha, hukumu mbalimbali za kimaisha, mambo ya mikataba, mambo ya kukopeshana, mambo ya kuandikiana. Na katika aya sura hii kuna aya ndefu kuliko aya zote katika Qur'an. Surat al-Baqara ndiyo sura ndefu kuliko sura nyingine, na ndani yake kuna aya ndefu kuliko aya yoyote katika Qur'an. Na aya hiyo inazungumzia masala ya kisheria na hasa masala ya madeni na kanuni za mabadilishano, na hasa hukumu za kuandikiana pale ambapo mnafanya jambo la pamoja. Umeeleweka vizuri eh? Lakini pia sura hii inazungumzia mambo ya kiimani kwa kutaja sifa za waumini, kwa kuwataja makafiri, kwa kuwataja wanafiki. Hii ni kwa sababu ya ukaribu wa maeneo hayo. Kama ninavyosema, ukafiri ni kupinga imani, unafiki ni kuficha imani au ni kuficha ukafiri kwa kudhihirisha imani. Lakini ndani yake zipo tahadhari ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka kuwatahadharisha Waislamu namna gani wanaweza kuishi na makafiri, namna gani wanaweza kuishi na Waislamu, namna gani wanaweza kuwatambua makafiri, na kwa namna gani wanaweza kuwatambua wanafiki. Lakini katika sura hii pia lipo jambo kubwa lililojitokeza kwamba katika sura hii pia inapatikana kauli ya mwisho au neno la mwisho la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliloliteremsha katika kufikisha ujumbe wake. Wametofautiana baadhi ya wanachuoni, kuna wale wanaosema aya ya mwisho ni pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa Atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina, leo nimekamilisha dini yenu na nimekamilisha neema zangu kwenu na nimeridhika maisha ya Kiislamu yawe ndiyo maisha yenu. Lakini wanachuoni wanasema pia aya ya mwisho ni pale Mwenyezi Mungu aliposema baada ya kukamilisha kila kitu amekiteremsha, amefundisha imani, amefundisha sheria, ameweka hukumu, amebainisha halali, amebainisha haramu, lakini pia amejenga, ametengeneza mahusiano kati ya Muislamu na asiyokuwa Muislamu, na kaeleza uzuri wa kila jambo na ubaya wa kila jambo. Mwisho Mwenyezi Mungu akafunga maneno yake kwa kuweka tahadhari, akasema wattaqu, iogopeni, yauman, siku ambayo turjauna fihi ila Allah, katika siku hiyo mtarudishwa wote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa, kisha mtalipwa, kullu nafsin, kila mmoja, ma kasabat, kwa kile alichokifanya alichokichuma katika maisha ya dunia. Wa hum la yudhlamun, na watu hawatadhulumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu atalikuta jambo lake likiwa limewekwa vizuri kwa utaratibu na nidhamu, kiasi cha mahali pengine Mwenyezi Mungu anasema wa wudhi'a alkitab, siku hiyo ya taarifa hizi zinatolewa, kila mmoja wetu atalekewa buku linaloelezea maisha yake yalivyokuwa. Fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi, utawaona wabaya wamepata hofu sana kwa mambo wanayoyaona katika kitabu chao. Wanaweza kufikia kusema hivi, mali hadha alkitab, kitabu hichi kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakikuacha jambo dogo wala kubwa, yote imeandika na kuyahifadhi mpaka leo. Mambo mengine haya sisi tulikuwa tunafanya utani tu, yameletwa tena mpaka huku. Hayo yatakuwa ni majuto kwa mtu ambaye atakuwa ni mtu mbaya. Kauli ya Mwenyezi Mungu inasema hii ndiyo kauli ya mwisho aliyoifunga Mwenyezi Mungu baada ya kuwa amekamilisha ujumbe wake. Ujumbe wa Mwenyezi Mungu kama tulivyowahi kuzungumza huko nyuma umekuja kwa awamu na umekuja kwa mazingira. Awamu ya kwanza ilikuwa ni awamu ya Sayyidina Adam alayhi salatu wassalam, yeye na familia yake. Kwa hivyo ilikuwa ni ujumbe wa Mwenyezi Mungu umeanzia hapo, na taratibu za kisheria zilikwenda hatua kwa hatua, taratibu taratibu mpaka ilipofikia leo. Taratibu taratibu maana yake nini? Ni kwamba wakati wa Sayyidina Adam na Mama Hawa, watoto walikuwa wanazaliwa kwa baba mmoja na mama mmoja, na walikuwa wakioana wao kwa wao. Laiti sheria ingelikuwa ishashuka pale, huwezi kumuoa mtoto uliozaliwa baba mmoja mama mmoja, maana yake zoezi la kuoana lingekuwa gumu wakati ule. Kwa hivyo yako mambo yalicheleweshwa kusudi ili ulimwengu ufikie mahali panapofaa kuteremsha zile sheria. Ndio maana hata wakati wa Mtume Muhammad Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa Qur'ana faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muksi wa nazzalnahu tanzila. Na Qur'ani faraqnahu, tumeitenga, tumeigawa vipande vipande, sura hii, sura hii, sura hii, sura hii, hii inashuka leo, hii inashuka kesho, hii mwezi ujao inashukia hapa kwa sababu hii na hii. Litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muksi, ili uweze kuwasomea watu kwa kituo waielewe na waweze kufanya kazi. Wanazzalnahu tanzila, na sisi kwa makusudi kabisa tumeiteremsha kidogo kidogo ili hikma ya sheria iweze kufanya kazi sawa sawa. Aya hii inayozungumzia maneno ya mwisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama agizo lake kwa wanadamu yako katika sura hii. Kwa hivyo hii ikawa ni sura kubwa na sura muhimu, na pengine ikawa ndiyo sura ya pili, kwa sababu imuingize kila mwanadamu kuangalia Mwenyezi Mungu anaagiza nini katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo hizi ni katika sura za kisheria. Alhamdulillah, Kwa katika fadhila zake wanachuoni wanasema sura hii ina fadhila kubwa, ina nafasi kubwa kiasi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema la taj'alu buyutakum maqabira, msizifanye nyumba zenu ni makaburi. Inna shaytan, hakika shaytan, yanfiru min albayti alladhi tuqra'u fihi surat al-Baqara, hakika shaytani yanfiru, anakimbia, hawezi kukaa katika nyumba ambayo ndani yake inasoma surat al-Baqara. Kwa hivyo pia inapendekezwa kwamba tujenge hirizi katika nyumba zetu, tusining'inize hirizi katika nyumba zetu, wala tusichimbie hirizi katika nyumba zetu, ila tuweke hirizi katika nyumba zetu. Hirz kwa Kiarabu ni kinga, ni kizuizi. Tuweke hirzi, tuweke hirzi kwa kusoma Suratul Baqara katika majumba yetu. Sura hii ina fadhila kubwa sana, kwa maana inaposomwa katika nyumba, basi nyumba hiyo sheitani huwa haingii. Sheitani kama tulivyozungumza kipindi kilichopita, katika nadharia ya kawaida ya sheitani anaweza kuwa kiumbe, lakini sheitani ni sifa, anaweza kuwa nayo kiumbe, na viumbe wawili ushetani wao ndio huwa mbaya sana. Kiumbe mmoja mwanadamu, kiumbe mwingine jini. Hawa wanapopata sifa ya ushetani wanakuwa na matatizo kabisa. Kwa hivyo kama inasoma Sura al-Baqara ushaitani, tabia za kishaitani, yoyote mwenye mambo ya kishaitani, hapo ndipo unaweza kusema wanga wanani, mambo yote yale ni mambo ya kishaitani, ni mambo mabaya, hawawezi kuingia katika nyumba hiyo. Waqala aidha, Mtume akasema pia, iqra'u suratul Baqara, someni suratul Baqara, fa inna akhadhaha baraka, hakika kuichukua hiyo, kuisoma suratul Baqara ni baraka kubwa sana. Watarkuha hasara, na kuiacha suratul Baqara ni hasara kubwa. Kwa hivyo kwa misingi hii pia inaonekana ni muhimu sana, ndio maana ikawa hapo mwanzoni, ili kumfanya kila mtu aingie katika kitabu cha Mwenyezi Mungu aanze na hiyo na hasa yeye inaposomeka mwisho imemalizia kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba Mwenyezi Mungu ulinzi na mambo mbalimbali. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Suratul Baqara ikamaliza kwa maneno haya. Wanachuoni wanasema ni kwamba Muislamu anatakiwa atahadhari sana na ukafiri, kiasi kwamba amuombe Mungu wakati wote. Mwenyezi Mungu, tunaomba utunusuru na ukafiri, utunusuru na ukafiri na makafiri, kwa maana utunusuru na kupinga jambo la Mungu kusudi, utunusuru na wanaopinga jambo la Mungu kusudi. Ikiwa ni makafiri, maana yake Mwenyezi Mungu tunusuru na wale wanaopinga mambo ya Mungu kusudi. Ikiwa ni ukafiri, utunusuru Mwenyezi Mungu kupinga mambo ya Mungu kusudi. Maana yake inawezekana sio mtu, ni wewe mwenyewe ndiye unayoyapinga mambo ya Mungu kusudi. Na inawezekana yuko mtu anapinga mambo ya Mungu kusudi, lakini ndio yuko mbele yako, au anafanya na wewe, au katika upinzani huu anafanya dhidi yako wewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tunakuomba utunusuru na utuhifadhi kutokana na matatizo hayo. Hiyo ni Sura al-Baqara, imemaliza katika sura hiyo. Alhamdulillah, yenyewe inapoanza imeanza kwa kusema Alif Lam Mim. Alif Lam Mim. Wafasiri walio wengi wanasema wallahu a'lamu bimuradihi, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua muradi wa Alif Lam Mim. Ni inisho Yote kwa kawaida mwandishi wa inisho ndiye aliye na haki ya kusema M Kundecha, M hii ni Musa, M hii ni Muhammadi, M hii ni Mwita. Yeye aloandika M ndiye ana nafasi ya kutuambia nini kakusudia. Wengine wakasema sawa, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ijazi al-Qur'an, kuonyesha ukubwa wa Qur'an, utukufu wa Qur'an, muujiza wa Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa kutumia alfabeti ambazo ndizo zinazotumiwa na watu wote, kwamba kitabu hichi nimekiandika kwa alfabeti hizi hizo alif lam mim, kwa sababu humu ndani kuna eneo wameambia Waarabu kwamba wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi surati mithli, ikiwa mnao wasiwasi kwamba hichi kitabu Muhammad hakukitoa kwa Mungu, tengenezeni chenu tuone. Alfabeti zilizotumika ndio hizi hizi mnazotumia na nyinyi, alif lam mim. Yaeleweka vizuri eh? Kwa hivyo alhamdulillah tunabaki katika maana hiyo, na hatuwezi kusema hatuijui Qur'ani au tumeshindwa kuelewa Qur'ani kwa sababu tumeshindwa kujua mradi wa alif lam mim. Kwa sababu Qur'ani ina madhumuni yake. Tulipoongea surati al-Fatiha wakati ule tulisema Qur'ani ndani yake ina mafunzo ya imani, Qur'ani ina mambo ya sheria na hukumu, Qur'ani ina matukio na historia. Alif lam mim haikuziwii kuelewa imani, Alif lam mim haikuziwii kuelewa sheria, Alif lam mim haikuziwii kuelewa matukio na historia iliyokusudiwa katika Qur'an. Dhalika alkitabu, hicho kitabu. Wanachuoni wakasema ukiita hicho kitabu na wakati unakisoma hapa, kwa sababu hii Qur'ani imeteremshwa kutoka alikoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haisemwi kwa kuteremka huku kule imefutika. Lakini pia Al-Qur'ani kalamullah, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye maneno yake yupo na hapo alipoweka yapo. Hii inawezekana ikawa nuskha tu ya tunachokisoma katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lugha nzuri ilikuwa ni kusema dhalika kitabu, hicho kitabu kilicho na maneno hayo ulioletewa hapo unasoma, la raiba fihi, hakina shaka. Inawezekana hicho ulicho nacho wewe kikawa na shaka, maana huko uwezekano kuna mtu katia neno kafanya, lakini dhalika alkitabu, hicho kitabu asili, hayo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na Waarabu pia wakasema kusema kitabu, sisi tumezoea kitabu ni buku na karatasi zilizoandikwa, lakini kitabu hata kama si buku na karatasi zilizoandikwa, kwenye lugha ya Kiarabu zinatosha kuitwa kitabu ikiwa ni ujumbe kamili uliokamilika na kwa madhumuni fulani, huo ni kitabu. Sawa sawa. Dhalika alkitabu, hicho kitabu. Hii pia wanasema kubadilisha maana huwa ni kukuza maana. Yaani ukibadilisha maana kutoka maana ya kawaida huwa ni kukuza uzito wa unachotaka kukisema. Ilitakiwa iwe hadha alkitabu, hichi kitabu, ndio ingekuwa vizuri hasa, maana ndio tunachokisoma. Hadha alkitabu la raiba fihi, kitabu hichi hakina shaka. Lakini kukuza thamani na ukubwa wake, dhalika alkitabu, ingawa unakisoma hapa, nasema hicho kitabu, kwa maana kipo kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo taarifa yake ni hii tunayosomeana sisi leo. La raiba fihi, hakina shaka ya aina yoyote ndani yake, yaliyomo humo ndani. Huda ni mwongozo, lilmuttaqin, kwa Wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanzoni kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha hichi kitabu si tu kuwa hakina shaka, hakina shaka kwa maana hakina uongo, hakina shaka kwa maana hakidanganyi. Naelewa vizuri? Sio cha kuzusha, hakutunga mtume, hakina shaka kwa namna yoyote ile. Sawa sawa. Lakini mbali na kutokuwa na shaka, hichi kitabu kina kazi ya ziada. Kazi yake kwa kukujiwa wewe huda, hichi kitabu kwako ni mwongozo. Ni mwongozo unaotakia utumie kukupa maelekezo ya namna ya kuendesha maisha yako. Tutaongozwa na Qur'ani kupitia amri zake, tutaongozwa na Qur'ani kupitia makatazo yake, tutaongozwa na Qur'ani kupitia namna amri zilivyotolewa, tutaongozwa na Qur'ani kupitia namna makatazo yalivyotolewa. Zote njia zote hizo ni mwongozo. Tutaongozwa na Qur'ani kupitia matukio yaliyoelezwa katika Qur'ani, matukio ya watu wema, matukio ya watu wabaya. Yote haya tunapoyasoma, tusiyasome kwa maana ya kufurahia yalivyoelezwa, tuyasome kwa kuzingatia kilichokusudiwa kuelezwa. Ndio maana wengine wakasema huu ni mwezi wa Qur'ani. Sasa ukiwa ni mwezi wa Qur'ani, fi'lan ni thawabu mtu kusoma Qur'ani kwa siku moja akamaliza juzi 5 6, alhamdulillah anapata thawabu. Lakini ni mwezi wa Qur'ani, Qur'ani yenyewe ni mwongozo, unatakiwa uisome kwa mazingatio, usipurue tu, unapita tu, bwana tumepiga 15 15, kumbe yote yaliyokatazwa katika juzu 15 ulizosoma, yote yaliyokatazwa wewe ndio unafanya, yote yaliyoamrishwa huna hata moja. Kwa hiyo maana ya kusoma inapotea, lakini ni stages. Hatua ya mwanzo ni kusoma. Watu wasome sana kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema Mtume Muhammad, man qaraa harfan min kitabillah, mwenye kusoma herufi moja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, falahu, utalipa mpaka malipo mengi zaidi. Kwa nini? Innamal a'malu binniyat. Nia gani ilikusukuma usome? Ikhlasi ya kiasi gani ulikuwa nayo wakati unasoma? Nidhamu ya kiasi gani ulikuwa nayo wakati unasoma? Mazingatio ya kiasi gani ulikuwa nayo wakati unasoma? Kwa hivyo watatofautiana waliosoma Qur'ani sura moja, watatofautiana malipo yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja kwa kuzingatia alikuwa makini hadhi kiasi gani katika kusoma kile kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini dhalika alkitabu, kitabu hicho ambacho hichi tunakisoma nakala yake, la raiba fihi, dhalika alkitabu la raiba fihi, hakina shaka ndani yake, huda, yote yaliyomo humu ndani ni mwongozo. Kwa nani? Lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Si mwongozo kwa mwingine, kwa sababu haya yanataka kutiiwa. Mungu akisema hichi haramu, unatakiwa ukiache. Mungu kasema hichi halali, unatakiwa ukifanye. Hichi Mungu kasema usifanye, kiache. Hao ndio muttaqin ambao wanaongozwa kwa kuzingatia maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiwa kama hivi tunapofanya sasa kwamba kuingiliana kinyume na maumbile ni haramu, wewe unaingiliana, wewe sasa unakuwa umepingana na yale maumbile yanavyotakiwa. Kwa hivyo la raiba fihi, yaliyomo ndani, huda lilmuttaqin. Kinachofuata, Allah Subhanahu wa Ta'ala anajaribu au anawabainisha hao wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili na wewe ujipime kutoka hapo. Alladhina, wale ambao yu'minuna bilghaibi, wanaamini mambo hata kama hawayaoni, wanaamini kwa mbali, wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake hatuna namna ya kumhakiki Mwenyezi Mungu kwa macho yetu au kupitia milango yetu ya fahamu, lakini tunamhakiki Mwenyezi Mungu kwa sifa tulizofundishwa zinazomhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani hivi ameieleza mara kadhaa sifa zinazotusaidia sisi kumjua na kumheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min ayatihi an khalaqakum min turab, wa min ayatihi an khalaqakum min turab, wa min ayatihi, ziko chungu mzima dalili mbalimbali ambazo tunazitumia kumhakikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mbali kabisa. Kwa hivyo watu wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayuqimuna salata, na wanasimamisha sala, wanasimamisha sala. Hili limekuwa ni jambo la mwanzo sana kutajwa, ni baada ya imani imekuja swala. Sawa sawa, ni baada ya imani imekuja sala, kuonyesha ni jambo kubwa sana katika Uislamu. Na hata wanachuoni wamelibainisha kwamba yapo mambo mengi ya Kiislamu lakini yana masharti, isipokuwa jambo la swala tu. Tunafunga idha lam nakun maridan au ala safari, kama sisi si wagonjwa, hatuko safarini, wajibu wa kufunga upo pale. Na tutatoa zaka idha wajadna alistitaa, tukipata uwezo wa kutosha kufanya jambo hilo. Na kadhalika tutahiji idha wajadna alistitaa, tunapopata uwezo wa kufanya hayo. Kama hakuna uwezo hayo, mambo hayo yamesimama kwetu, isipokuwa sala limebaki ni jambo la wajibu, jambo la lazima kwa aina yoyote mtu atakayekuwa, awe mgonjwa, awe mzima, awe safarini, asiwe safarini, awe vitani, lazima afanye ibada. Ana uwezo, hana uwezo, hata kama hana nguo ya kuvaa, wajibu wa sala uko pale pale. Kwa hivyo likatajwa ili kwamba jambo la muhimu sana, kwa maana watu baada ya imani, kitu kinachoweza kumfanya mtu awe Muislamu ni kusimamisha sala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na sehemu ya vitu walivyoruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanavitoa. Wa mimma, mimi ya tabiidi kwamba hatusemi utoe vyote, lakini toa katika sehemu ya vitu alivyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulivyopewa na Mwenyezi Mungu ni vitu vingi sana. Kwa bahati mbaya sisi tunazo tafsiri ya kwamba hichi ndio tumepewa na Mwenyezi Mungu, tumeweka vitu vichache sana. Mazingira ya sasa watu wengi wanaona tulichopewa na Mwenyezi Mungu ni fedha. Ikishakuwa fedha huna mfukoni, basi huna cha kutoa. Tulivyopewa na Mwenyezi Mungu ni vingi sana. Sawa sawa, tulivyopewa na Mwenyezi Mungu ni vingi, na tuwe tayari kuvitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ndiyo njia bora ya kushukuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yeyote anayeshukuru atamzidishia. Maana yake yeyote anayekitumia vizuri alichompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamzidishia. Miongoni mwa vitu tulivyopewa kama anavyosema Mtume Muhammad, ni'matani maghbunu alayhima kathiru minan nas, neema mbili kuna watu zinawadanganya sana, asiha wal faragha, afya njema ni katika neema aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa toa afya yako, jitolee kwa afya yako, jitume kwa afya yako kutumikia kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwasaidia waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutumia mamlaka ulionao, tumia hadhi ulionayo, tumia cheo ulichonacho kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii yote inaingia wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile tulivyowapa wanavitoa. Tena hii ni kuonyesha kutoa kwenyewe sio kwamba alitoa leo ikawa basi. Wao ni daima tunachowapa sehemu yake wanakitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye mawanda ya namna mbalimbali. Walladhina yu'minuna bima unzila, na wale ambao wameamini yale yaliyoteremshwa kwako. Mtume Muhammad kateremshiwa nini? Kateremshiwa mambo mengi sana. Kateremshiwa Qur'ani yote hii, kateremshiwa sheria, kateremshiwa hukumu, kateremshiwa yote yaliyokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wameamini. Kipimo cha kuamini sio tu kuwa unayo moyoni kwamba umeyakubali na uko tayari kuyatekeleza kwa namna alivyoagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina yu'minuna bima unzila, na wale walioamini yale yote tuliyoteremsha kwako, wama unzila min qablika, na tuliyoteremsha kabla yako, Wanachuoni hapo wanasema hii ni sura ya Madina. Wakati Mtume Muhammad yuko Madina, walikuwepo Bani Israila walioishi Madina ambao wamepata kushukiwa na Taurati na Injili kwa nyakati zao kwenye mitume wao wakati wao ulipokuwa. Kwa hivyo wakawa wana tabia ya kwamba wao wanaamini mitume walioletwa kwao, lakini hawawezi kuamini mtume ambaye hakuletwa kwao. Wakati huo Mtume Muhammad ndiyo Mwarabu wa kwanza kuwa mtume mbele ya Bani Israili. Bani Israili walizoea kupata mitume wa Kibani Israili wakimaliziwa na Isa bin Maryam na Musa, na huko nyuma kulikuwa kuna kina Zakaria, kina Yahya, kina nani huko kwa Bani Israili. Sasa walizoea mitume wa namna hii. Kwa hiyo kuja huku ilikuwa ni kuwanasibisha na wao kwamba wao pia wanao wajibu wa kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bima unzila ilaika, waamini haya yaliyoteremshwa kwako, wama unzila min qablika, kama vile walivyoamini yaliyoteremshwa kabla yako, au waamini na yale yaliyoteremshwa kabla yako. Wa bil akhirati hum yuqinun, na wale ambao siku ya mwisho wana hakika nayo kwamba itafika siku Allah subhanahu wa ta'ala atataka kujua maisha aliyoyataka watu waishi ndivyo walivyoishi, taratibu alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilifuatwa kwa ukamilifu. Watu wa namna hiyo kitauhidi wanasema mtu anayeamini siku ya mwisho anategemewa kuwa mtu mwenye nidhamu sana, anayeikagua nafsi yake mwenyewe kabla ya kukaguliwa na mwingine, akijua iko siku tutakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitaeleza nini. Na kama alivyosema Mtume Muhammad mahali pengine, al-kayis, mtu mwenye akili sawa sawa, man dana nafsahu, ni yule mwenye kuikagua mwenyewe nafsi yake, wa amila lima ba'da al-mauti, akafanya mambo ambayo yatamsaidia hata baada ya kufa kwake. Huyu anakuwa mtu mwenye akili sawa sawa. Hawa ndio wanaosema na Qur'ani, wa bil akhirati hum yuqinun, na wale ambao akhira wana hakika kwamba ipo na watakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tunaendelea au zinaendelea kubainishwa sifa za almuttaqin, zinaendelea kubainishwa sifa za almuttaqin, ili na wewe ujipime katika hayo, uko wapi katika hilo? Kama haupo popote, fanya maarifa, tafuta mahali pa kukaa katika eneo hilo. Maana ukiwa nje kabisa utakuwa grupu la pili, ama itakuwa alkafirin ama itakuwa almunafiqin. Ujipime na wewe kwa sifa hizo za watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anawabainisha. Ulaika, hao tuliowataja hapo kina nani? Alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika, hao waliotajwa hao, ala huda min rabbihim, hao wanaishi juu ya mwongozo kutoka kwa Mola wao, wako katika mwongofu, wako katika uongofu utokao kwa Mola wao, kama kweli wao wamemwamini Mwenyezi Mungu, hata kama hawamuoni, wameamini Mwenyezi Mungu kwa sifa tu walizopewa, wakafundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakapima na zile sifa wakamwamini Mwenyezi Mungu, pia wakakubali kupokea amri za Mwenyezi Mungu, wakasimamisha sala kwa utaratibu wake, kwa madhumuni yake, kwa malengo yake na kwa namna ilivyotokewa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na wakawa tayari kutoa sehemu ya alichowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakakitoa. Na wale ambao wameamini yaliyoteremshwa kwako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana yake wamefata kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wamefata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mimma unzila min qablika, na wakaamini yaliyokuwa kabla yako. Hapa wanazungumzia ahli kitabi waliokuwa pale Walishapata taarifa za Taurati, walishapata taarifa za Injili, na wao waliamini katika kitabu hivyo, tofauti na kama ilivyokuja katika sura hii huko mbele kunaeleza kumetokea mvutano kati ya hao waliopata vitabu. Waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay, waqalat an-nasara laysat alyahudu ala shay. Wao wenyewe wanazozana, hawa manasara hawana chochote bana, na hawa manasara za Mayahudi hawa hawana chochote hawa. Sasa msiwe kama hao, muwe katika wale ambao vitabu viliteremsha kabla yako Mtume Muhammad wakaviamini. Walipokuja wewe na kitabu hichi wakaendelea kuamini na kufuata mienendo maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bil akhirati hum yuqinun, na akhera wana hakika kwamba akhera ipo na kila mmoja wetu ataulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna gani alitimiza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndipo anapobwagiza sasa Mwenyezi Mungu kwa kusema ulaika, hao ala huda min rabbihim, wako juu ya mwongozo utokao kwa Mola wao. Wa ulaika, na hao tu, hum, peke yao, almuflihun, ndio watakaopata mafanikio. Naeleweka vizuri, hao tu ndio watakaopata mafanikio ya hapa duniani, lakini pia watakaopata mafanikio akhera kwa namna walivyoishi hapa duniani. Hapa duniani wameishi kwa kutimiza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia akhera itakapofika watakuja kupata mafanikio kwa misingi ya imani waliokuwa nayo. Ili eneo moja la Surat al-Baqara limeeleza zana ya kitabu hichi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukubwa wake kwa statement fupi sana, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Aya hii ilikuwa inazungumza thamani ya hichi kitabu na kazi ya hichi kitabu, ili kila mmoja wetu akisome hichi kitabu, lakini akisome kwa mazingatio kwamba anachukua mwongozo kutoka huko, aongozwe katika maisha yake kupitia kitabu hichi. Ndio kazi yake, sio tu kusoma ikaisha, sio tu kuhifadhi. Kusoma na kuhifadhi ni njia ya kukielewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni njia ya kurahisisha kukielewa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini kitabu cha Mwenyezi Mungu baada ya yote hayo kinataka kikuongoze, uongoke, uishi kama kitabu kinavyosema. Tafsiri ya Qur'ani ionekane katika maisha yako ya kila siku. Baada ya hapo ndio akaja kuwataja wasifu wa